Nipo na wadau mbalimbali ambao tutazungumza hii maada ya kusema wanaume wa Dar. Nini watu wanasema wanaume wa Dar kila kitu. Naye hapa unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi bwana naitwa Bakari Msisi.
Bakari Msisi. Hii kuna mada inayosema wanaume wa Dar, yani wanaume wa Dar inaonekana kama vile kila kitu legelege. Hii unazungumziaje kwa upande wako?
Hiyo neno ni kweli, wanaume wa Dar tuko legelege.
Kwa nini tupo legelege?
Kwanza vyakula, unamsikia kijana mdogo na miaka 18, 16 anakunywa mchuzi wa pweza. Wakati si wazee wa vijijini, mtu ana miaka 60 hayo mchuzi wa pweza, anakula mihogo ya kukaanga, anakula mihogo ya kuchemsha na anakuwa na nguvu zake. Lakini hapa mafuta tu asili.
Yaani unapozungumzia mafuta gani unaozungumzia mzee?
Mafuta ya kula na baadhi ya vyakula.
Kwa hiyo unazungumzia tofauti kati ya zamani na sasa hivi ipo kwenye mafuta.
Haswa zamani mafuta mtu kijijini anatumia nazi tu. Lakini sasa hivi kuna mafuta mtu anakuambia koli. Unaona bwana? Halafu kingine hapa unamkuta kijana siku mbili hajakula ugali, ugali wa dona au ugali wa muogo. Mtu kijana wa Dar, ugali wa muogo mtu haujui. Anakwambia mimi ugali siujui. Anakula sembe tu au na wale au na chips.
Nadhani kweli ipo tofauti wanaume wa Dar na wanaume wa mikoani. Tofauti ipo.
Tofauti yake ni ipi hapo unaizungumzia?
Mfano mdogo tu kwamba ukienda mwanaume wa mkoani kama juice, mua anakula ule mua wenyewe ambao kavunja shamba anakula. Lakini sisi wanaume wa Dar huku mua tunakula juice, yani mua uliwi mpaka ukamuliwe.
Wewe kwa upande wako unazungumziaje swala la kudamshi kwa wanaume wanaotumia hilo swala?
Na mimi nadhani hili swala mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba ni msemo ambao wa kike, wanawake ndo kwamba wenyewe wanaambia bwana umedamshi, lakini sasa hivi naona mara nyingi nikiingia kwenye mitandao nalikuta kwamba mwanaume umedamshi, umedamshi. Sasa da, yani lipo sana.
Kwa neno ambalo limetapakaa sana.
Lazima watu sasa hivi wanatakiwa waelewe, yaani hii nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikiendeshwa kwa maneno fulani hivi ya kikikiki, ushanielewa? Yaani mtu akibuni tu neno lake fulani ambalo lina trend katika jamii, lazima alitoe, mwisho wa siku anatafutia misemesemo fulani ili kwamba aonekane ametengeneza kitu.